Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Alivyoanza kwenye msimu huu, wengi wakadhani kwamba masuala yake ya kinidhamu sasa yatakuwa yamekwisha. Sasa atakuwa anataka kucheza mpira na sasa atakuwa anataka kuwa na namba zenye ubora, si kama ambazo amezipata kwa misimu miwili na nusu ambayo amekaa ndani ya Tanzania. Lakini masuala yake ya kinidhamu ni kama kawaida yanaendelea. Masuala yake ya kinidhamu hayaishi, yani tabia ya mtu kubadilika imekuwa ni ngumu. Taarifa ambazo bado hazijathibitishwa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba winga Bernard Morrison amesimamishwa kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Inasemekana kwamba Bernard Morrison alitoroka kambini usiku, lakini pia aliondoka bila taarifa, jambo ambalo kocha Nabi halikumpendeza na kumweka nje ya kikosi chake. Nabi kamweka nje Morrison kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Zaran ya huko Sudan Kusini, lakini pia hakumuunganisha kwenye kikosi kwenye mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa upande wa viongozi wa klabu ya Yanga wanaficha taarifa hizo, lakini kama ambavyo unafahamu, wafuatiliaji wa masuala haya wamekuwa ni wengi na wamekuwa wakiyafukunyua kila kinachoendelea kwenye vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania. Si suala la kushangaza kwa upande wa kocha Nabi kumuondoa mchezaji muhimu kwenye kikosi chake. Kama unakumbuka, msimu uliopita alishamuondoa Dickson Ambundo, lakini pia alishamuondoa Saido Ntibazonkiza, na kwa upande wa klabu ya Yanga waliendelea kufanya vyema. Taarifa zinaeleza kuwa Bernard Morrison ameambiwa na viongozi kuwa aombe msamaha kwa kocha ili arejeshwe kikosini kisirisiri bila taarifa kuwekwa wazi, yani bila taarifa watu kufahamu kwamba ni kipi haswa ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo ya Yanga juu ya Bernard Morrison kutokuonekana kwenye michezo hivi karibuni. Wengi wamekuwa wakizungumza tofauti, wengine wakisema kwamba Bernard Morrison ana majeraha, aliumia kwenye mchezo dhidi ya Azam, lakini pia wengine pia wamekuwa wakizungumza ya kwao, lakini haya ndiyo ambayo yamekuwa yakisambaa kwa hivyo sasa juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga na juu ya taarifa hii kufichwa, kuwekwa, yani kufichwa, kutowekwa wazi ili mashabiki wafahamu ni nini haswa ambacho kinaendelea. Kama unafahamu, swali hili liliulizwa juu ya Bernard Morrison yuko wapi, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga hawakuweza kujibu lolote. Je, una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea? Unadhani Bernard Morrison atakuwa ni kweli kasimamishwa au ni majeraha kama ambavyo uongozi japo ya kuto kuzungumza, japo wengi wamekuwa wanazungumza hayo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.